Yes, what's up guys? Kokote pale ulipo unapotazama Bonge TV, kubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa KMKM za kimichezo pamoja na kiburudani, na wakati wote huu utakuwa nami Mwanaisha Lukalo, wengi wanapenda kuniita Mwana High Quality. Na story kubwa bwana siku hii ya leo ni kuhusiana na msanii Whozu, yeye akiwa na mpenzi wake Wema Sepetu, ama unaweza kusema Chimama, Chibaba na Chimama. Sasa siku ya jana bwana, kulikuwa kuna sherehe ya Haji Manara, alikuwa anafuturisha nyumbani kwake, na bwana Haji Manara aliweza kualika mastaa mbalimbali waliweza kufika pale katika shughuli yake, lakini Whozu pamoja na Wema Sepetu waliweza kufika pale, na Manara aliweza kumuuliza Whozu pamoja na Wema vipi kuhusiana na masuala mazima ya ndoa yao. Whozu yeye akathibitisha ana mpango wa kwenda kupeleka posa kakina Wema Sepetu na aweze kumuoa Wema Sepetu. Kikubwa zaidi, watu wengi walikuwa na maswali mengi sana mtandaoni kuhusiana na penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu. Kama watu wanavyojua, kidini zao zimetofautiana. Whozu yeye ni Mkristo pamoja na Wema Sepetu yeye ni Muislamu. Sasa Whozu akawa ameulizwa jana kuhusiana na ndoa, swala zima la ndoa kati yake yeye na Wema Sepetu. Whozu akasema katika swala la dini haina shida, yeye yupo tayari kusilimu na kumfuata Wema Sepetu ili mradi waweze kukamilisha ibada ya ndoa. Na hivyo amesema katika majina matano waweze kumchagulia, ataandaa majina matano, mojawapo atawataka mashabiki zake watakaolipenda basi waweze kumchagulia, na yeye basi atakuwa tayari kuingia katika swala zima la Uislamu ili mradi aweze kumfuata Wema Sepetu. Wema Sepetu naye alikuwepo pembeni yake Whozu, akasema ni kweli kabisa, mimi nathibitisha Whozu ataweza kunifuata, akasema mwenyewe amekubaliana atanifuata mimi basi na ndoa yetu itakuwa ni nzuri, kwani Whozu hivi sasa tayari kuna baadhi ya maneno ya dini ya Kiislamu tayari kashaanza kuyafuata, anajua kabla ya kusema alhamdulillah, inshallah, mashallah, na baadhi ya maneno kemkem ya Kiislamu tayari ameshaanza kujifunza Whozu, kwa hiyo anaweza kuyafata. Na hivi karibuni bwana, watarajie kuwa kutakuwa kuna ndoa kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, kwani Whozu yeye ametanabaisha kwamba anaweza kumfuata Chimama wake. Tunaweza kusema wana Bongo TV, penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu limejaa ndindindi kokote pale ulipo. Kubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani ndani ya Bongo TV. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Rukari, wengi wanapenda kuniita Mwana High Quality. Usikose kutufuata katika mitandao mbalimbali na subscribe sasa hivi.